Fema Radio Show. Sauti yako.
Yep, salam salam mpenzi msikilizaji ambaye unaendelea kutegea sikio Fema Radio Show ambayo ni show ya kijanja kabisa inayoletwa kwako moja kwa moja na Femina Hip. Karibu tena katika kipindi cha Fema Radio Show kwa wiki hii, ikiwa ni siku nzuri kabisa kwa mara nyingine tena tukikutana katika kuweza kuzungumzia masuala ya kimaendeleo na harakati za maisha. Na kumbuka kwamba huu ni msimu wa 7 ambapo tupo katika kuangalia masuala ya kilimo cha matunda na mboga mboga kwa wanawake, yaani wanawake na kilimo cha matunda na mboga mboga. Na leo katika kipindi hiki kumbuka kwamba tutakuwa tunaangalia masuala ya faida ya matunda na mboga mboga kwa afya. Tumezungumzia sana kuhusiana na hili na tukiwa tuko pamoja na washirika wetu Best Dialogue, Tanzania Horticulture Association, TAHA, Tanzania Agriculture Productivity Program pamoja na Agriculture Council of Tanzania ACT. Femina ndio steering ambayo tunakuletea Fema Radio Show, na jina langu ni Mohamed Mvumbagu. Kwa mara nyingine tena leo utakuwa ukisikia sauti yangu peke yangu kwa sababu Bishosti Rebecca Gyumi bado yuko na timu ya TV wakiendelea kusababisha ndani ya mji wa Njombe katika kuweza kukuandalia ile Fema TV Talk Show. Tukianza kuzitendea haki dakika 30 za Fema Radio Show, namleta kwako ripota wetu wa kwanza Suma Isaac akizungumza na watu mbalimbali mbali katika kuchukua maoni yao juu ya kilimo cha matunda na mboga mboga kina faida gani kwa mwili wa mwanadamu.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana studio. Mimi nipo katika kijiji cha Kimwa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na lengo la kufika katika kijiji hichi ni kutaka kujua mboga mboga na matunda yana faida gani katika miili yetu. Mboga mboga na matunda yana faida gani katika miili yetu?
Baraka Mgula. Kwanza mboga mboga inasaidia kuleta nguvu, kuongeza damu. Alafu kuna kingine, huwezi kupata homa za mara kwa mara, magonjwa inapunguza.
Msa kupata vitamini A afu kujenga mwili. Ukishakula mboga ya majani unapata afya kwa binadamu.
Mimi naitwa Robert Ari Mwakabenga. Mboga mboga na matunda husaidia vitamin A.
Naitwa Lina. Yana faida ya kuongeza damu, pia yanaongeza nguvu mwilini na inatupa nguvu mwilini.
Mbindi yana faida ya kuongeza damu, hiyo tu.
Yanaleta vitamin, madini katika miili yetu na kujenga mwili.
Msikilizaji, hayo ni baadhi ya maoni kutoka katika kijiji hichi cha Kimwa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambapo ni kuhusiana na mboga mboga na matunda yana faida gani katika miili yetu. Kutoka hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, mimi sina la ziada. Jina langu ni Suma Isaac wa Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Asante sana Suma Isaac ambaye ni ripota wetu wa nguvu kutoka katika radio wa shirika ambao tunafanya nao kazi katika jiji la Mbeya. Kutoka katika kijiji cha Kimo wilayani Rungwe, huyu ni Irene Sila ambaye yeye ni mkulima wa kilimo cha matunda na mboga mboga, akiletwa kwako na ripota wetu Suma Isaac katika Jipange wetu wa leo.
Fema Radio Show ndio show ya kikijanja. This is who we are. Show ya kijanja. Jipange.
Asante sana kutoka studio. Na leo basi nimetembelea katika kijiji cha Kimwa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na lengo hasa la kufika katika kijiji hichi ni kutaka kujua kutoka kwa mwanamke anayejishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda kwa ajili ya matumizi ya chakula au biashara. Na hapa basi ninaye mama ambaye atajitambulisha jina lake na kilimo ambacho anakifanya. Mama, habari ya saizi?
Salama, habari ya kwako?
Salama kabisa. Wasikilizaji wangependa kujua unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Irene Sila Ngogo ama Mrs. Mapoga ama Mama Mwenda. Mimi ni mama ambaye ninajishughulisha na kilimo cha matunda na mboga mboga hapa katika kijiji cha Kimo kwa ajili ya lishe ya familia yangu na pia kujiongezea kipato kutokana na mauzo ya matunda pamoja na mboga mboga.
Jipange.
Wasikilizaji wangependa kujua ulianzaje kilimo cha mboga mboga na matunda?
Nilianza kwa kulima katika eneo dogo kwa ajili ya kujikimu mimi na familia yangu, lakini baadaye nikapata elimu kutoka kwenye mradi wa TAP kuhusiana na kilimo cha matunda na mboga mboga. Nilipoikubali na kuipokea elimu hiyo, nikajitanua zaidi, nikaanza kulima hicho kilimo, nikaweza kujenga greenhouse, Nikawa na eneo la wazi, bustani ya gunia, bustani ya kichuguu na hata pia shamba la matunda.
Jipange.
Na mbali na kipato unachokipata kutokana na kilimo hiki, ni manufaa gani mengine unayoyapata?
Kilimo cha matunda na mboga mboga kina manufaa mengi. Machache kati ya hayo ni kama kuweza kuondoa magonjwa madogo madogo katika familia na pia kuongeza kipato cha familia ambacho kinakidhi mahitaji, kama vile unabadilisha, badala ya kupika mchicha ukauza mchicha ukanunua dagaa, badala ya kupika labda spinach ukauza spinach ukanunua kilo ya nyama, sabuni, chumvi na kadhalika.
Jipange.
Na unawaambia nini watu ambao hawana utamaduni wa kutumia mboga mboga katika milo yao kila siku, pamoja na kuwa wanalima na kuuza kwa wengine?
Ninapenda kuwashauri kwamba familia kwanza, alafu mambo mengine baadaye, kwa maana ya kwamba wajitahidi kuweka mboga mboga katika milo yao na pia waweke matunda katika mlo wowote wanaopata asubuhi, alafu ile ziada ndipo wauze kwa ajili ya matumizi mengine.
Jipange.
Na ni vitu gani vinahitajika ili mtu aweze kulima kilimo rahisi cha mboga mboga na matunda kwa matumizi ya nyumbani?
Kilimo cha mboga mboga na matunda kwa matumizi ya nyumbani ni rahisi sana. Mtu hahitaji kuwa na eka nyingi za ardhi, anaweza kawa na eneo dogo ambalo akaweza kulima matuta mawili matatu, na hata kwa yule ambaye anakaa maeneo ya mjini ama hata katika nyumba za ghorofa, anaweza kawa na bustani ya gunia akaipandisha huko juu ghorofani akaweza kumudu, kwa sababu yenyewe haihitaji maji mengi. Maji lita 5 zinatosha kwa siku kwa ajili ya bustani hiyo. Pia anaweza katengeneza bustani ya kichuguu ambayo pia haihitaji maji mengi, ambayo pia inaweza ikamsaidia yeye kupata mboga mboga kwa familia na ziada akauza pia.
Jipange.
Na labda mama, kwa kumalizia, familia yako imenufaikaje kwa kula matunda na mboga mboga?
Familia yangu imenufaika sana kwa sababu haisumbuliwi na magonjwa mara kwa mara ambayo yanatokana na ukosefu wa labda vitamini na protini katika miili yao, na pia imeweza kujikidhi na mahitaji machache kutokana na mauzo ya matunda pia na mboga mboga.
Msikilizaji, nadhani utakuwa umepata taswira halisi kuhusiana na mwanamke anajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda kwa ajili ya matumizi ya chakula au biashara. Na kutoka hapa kijijini Kimwa wilayani Rungwe mkoani Mbeya, mimi sina la ziada. Jina langu ni Suma Isaac wa Fema Radio Show.
Jipange. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Naam, huyu alikuwa ni jipange wetu wa leo kutoka katika kijiji cha Kimo wilayani Rungwe, Irene Sila ama Mama Mwenda, akizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na kilimo cha matunda na mboga mboga. Mbali na kulima kilimo cha matunda na mboga mboga kwa sababu ya matumizi ya nyumbani, unaweza pia ukapata ziada ambayo inaweza kukusababishia wewe kupata kipato, afya bora. Lakini vile vile pia nimejifunza kitu kimoja, kwamba kumbe kuna kilimo kingine kinaitwa kilimo cha gunia na kilimo cha kichuguu ambacho hakitumii maji mengi sana. Na sasa ni wakati wa kuweza kumpata Bwana Ishi ndani ya Fema Radio Show. Ametuletea nini leo akiwa na mtoto wake Tunu ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwake.
Ruka juu.
Binti yangu Tunu, attention! Mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, nyuma geuka, mguu pande. Wewe wewe Tunu, acha uzembe wewe. Umeelewa? Jukumu la ulinzi wa miili yetu uko mikononi mwetu. Umeelewa? Hey, na tunapozungumzia hapa ulinzi, hatuhitaji panga katika huo ulinzi, hatuhitaji shoka, hatuhitaji mkuki wala bunduki. Kitu ambacho tunachokihitaji hapa ni lishe bora, na maanisha kula mboga za majani za kutosha, kula matunda ya kutosha, hey, ili miili yetu iwe na afya bora. Na miili yetu ikishakuwa na afya bora, binti yangu, tutakuwa na uwezo wa kumsambaratisha adui magonjwa. Hey, tunamsambaratisha adui magonjwa, tunafanya shughuli zetu barabara bila matatizo, bila vikwazo, bila vipingamizi. Kwa mfano mwanangu, ukitaka kusoma unasoma sababu afya imetulia. Ukitaka kucheza michezo yoyote unacheza, afya yako iko njema. Hey, hata ukitaka kumwaga kiduku unamwaga kiduku sababu afya imetulia wewe. Hey.
Ruka juu.
Haya, huyo ni Bwana Ishi ambaye ni champion wa masuala ya jinsia na wanawake katika kuwakilisha ndani ya Fema Radio Show. Anamfundisha mtoto wake aweze kula vizuri ili baadaye Aweze kuja kuwa mcheza kiduku maarufu bila shaka. Okay, basi moja kwa moja tunaenda mpaka kwa mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika jiji la Mbeya, ambapo tunakutana na ripota wetu Amani Mbilo akituletea jembe wetu wa leo kutoka huko. Jembe wetu anasema kitu gani leo? Karibu Amani Mbilo, ripota wetu wa nguvu kutoka redio wa shirika ndani ya Fema Radio Show.
Panda ubora, vuna hongera. Jembe jembeni.
Asante sana studio. Nipo katika ofisi ya idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika jiji la Mbeya, na hapa nipo na afisa kilimo wa jiji la Mbeya. Habari yako?
Nzuri tu, karibuni.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Adivera Kahitwa, ni afisa kilimo jiji la Mbeya.
Mboga mboga na matunda zina manufaa gani kwa lishe ya binadamu?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama maafisa kilimo sana sana tunawafundisha wakulima namna ya kuzalisha mboga mboga pamoja na namna ya kutumia mboga na matunda katika mwili wa mwanadamu. Zina faida kubwa sana. Kwanza, zina vitamini nyingi au vinilishi ambavyo vinasaidia mwili wa binadamu katika kujikinga na magonjwa mbalimbali, makuzi mazuri. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu wazalishe mboga kwanza wale, alafu zidio ndo wauze waongeze kipato.
Jembe jembeni.
Na mtu afanyaje ili kuweza kuzalisha mboga mboga na matunda kwa njia rahisi?
Njia rahisi ya kuzalisha mboga mboga, kwanza tunamshauri kila mkulima awe na bustani nyumbani kwake, kwanza kwa ajili ya manufaa ya familia yake ipate lishe, alafu zidio auze. Ili aweze kulima mboga mboga katika eneo lake ni lazima awe na kijieneo, na ile eneo lazima atagawa ili aweze kupanda mboga tofauti tofauti ambazo zitakidhi mahitaji ya mwili wake.
Jembe jembeni.
Na unawashauri nini sasa wananchi ambao hawana utamaduni wa kula mboga mboga na matunda?
Kutokana na zile sababu ambazo nimeshazitaja hapo awali, kwa hiyo wakulima wengi tunawashauri walime mboga mboga na kuzitumia ili kukidhi mahitaji ya miili ya mwanadamu katika makuzi na kujikinga na maradhi mbalimbali au kunufaika na zile faida zinazotokana na kula mboga mboga na matunda.
Jembe jembeni.
Ikiwa mtu anataka kulima mboga mboga na matunda na katika eneo lake hakuna mtaalamu, je, hafanyaje mtu huyu?
Kilimo cha mboga mboga wakulima wengi wamesha adapt. Yaani karibu kila familia wana kilimo cha mboga mboga. Iwapo itatokea labda bahati mbaya huyo mtu hana bustani, anaweza akapata ushauri kutoka kwa mkulima aliye jirani yake au kwa wataalamu ambao wanapatikana katika kata zetu zote ndani ya halmashauri ya jiji. Maana kila kata ina mtaalamu wa kilimo ambaye anaweza kumshauri juu ya kilimo bora cha mboga mboga.
Jembe jembeni.
Kuna watu ambao wanalima mboga mboga na matunda lakini wao wenyewe hawali, wanauza. Watu kama hao unawaambiaje?
Namshauri kwamba yani kitu cha kwanza akilima mboga mboga ale kwanza kwa ajili ya lishe na afya ya familia yake, alafu lile zidio na anaweza akauza ili kwa ajili ya kuongezea kipato, lakini kitu cha kwanza alime kwa ajili ya kulisha familia yake.
Jembe jembeni.
Na pia zipo zile mila na desturi ambazo zinazuia matumizi ya mboga mboga na matunda. Hili nalo likoje?
Katika karne ya sasa hivi nadhani hizo mila zilishapitwa na wakati, na sitarajii kama kuna mila yoyote ndani ya halmashauri ya jiji ambayo inamzuia mwanadamu asile mboga wala matunda, kwa sababu mboga ina vinilishi ambavyo vinamwezesha mwanadamu kuwa na makuzi mazuri, kumkinga na maradhi ya magonjwa. Ili aweze kuwa na afya bora, lazima kila mlo, tunashauri kila mlo lazima uwe na mboga mboga za majani pamoja na matunda. Vile vile sisi katika halmashauri ya jiji la Mbeya tunahamasisha kila kaya kuwa at least na miche minne ya matunda. Miti hiyo atapata matunda kwa ajili ya lishe ya familia yake, ataboresha mazingira. Zidio la matunda yale atakayotokana na hiyo miche minne atauza, ataongeza kipato cha kaya.
Jembe jembeni.
Mtaalamu, umezungumzia kuhusu viinilishe, ulikuwa unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba vinilishe ni kwa mfano kama vitamin zinazopatikana katika mboga mboga, kwa mfano kama vitamini A ambazo zinasaidia katika uono mzuri wa macho. Kwenye matunda tunapata vitamini C ambazo zinasaidia kujikinga na kukinga mwili wa mwanadamu kutokana na magonjwa mbalimbali. Kuna beta carotene zinazotokana na matunda pia.
Kuna vitamini B1 mpaka 12 ambazo pia zinasaidia katika kuboresha afya ya mwanadamu.
Kama ambavyo ulivyoweza kumsikiliza mtaalamu wa masuala ya lishe na chakula akizungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kutumia mboga mboga na matunda. Kutoka ofisi ya idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika jiji la Mbeya, mimi naitwa Amani Mbilo wa Fema Radio Show.
Jembe Jembeni. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Barabara kabisa. Asante sana Amani Mbilo akiwa ametuletea mama yetu Advera Kahito ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika katika jiji la Mbeya. Vitu vya msingi ambavyo kama vile nimemwelewa vizuri hivi, mtaalamu amesema kwamba mboga mboga na matunda vinasaidia kwa sisi kuweza kujikinga na maradhi, lakini pia vinasaidia sisi katika ukuaji, katika kukidhi mahitaji ya binadamu, na vile vile pia viinilishe kama vitamin A mfano vinasaidia katika uono wa macho na kuboresha afya kwa ujumla. Asante sana mtaalamu wa nguvu, huyo ndo alikuwa jembe wetu, na sasa tunaenda kupata burudani ya muziki baada ya kusikia mambo kadha wa kadha. Shetta akiwa na KCE na Shikorobo ndio hao ambao wanaenda kutuletea burudani hivi sasa. Shikorobo,
Casey, Shell, Thomas, hey, Jobanjo, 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 Share it, share it, share it.
Fema Radio Show.
Ya Baba Kaila. Hey, nampenda lakini sina kitu. Natamani mi anipe mavitu. Hey, nataka nipe kidogo. Vya chachalise mikogo. Hey, nazimika na vyode anjonjwa kilinga kajoke paka chini analote akia Mungu akinipa sivoge.
Fema Radio Show.
Nazimika na vyodenso njonjwa kilinga kajoketo paka chini anavyodenso na akia Mungu akinipa shikorobo.
Fema Radio Show.
Jack, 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 okay, Jack, Jack, Jack. Sio fesi shabu wala sigara, nimedata na vyote. Akisuka ja kinywa kipara, lazima uchoke. Jack, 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 Jack. Hey, kuna watu wanaroza paka shume, wakipata mabwana lazima wawachune. Hey, wenyewe wanaita vigogo, hawajali wakubwa wala wadogo.
Fema Radio Show.
Basi sidanganye kwa poke, wagenda kukuza kwa vise mpaka chini unalote, akia Mungu kinipa sivoge. Nazimika na vyodenso njonjo kilinga kajoketo mpaka chini na vyodenso na akia Mungu akinipa shikorobo.
Fema Radio Show.
Jack, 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 shikorobo. Jack, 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 shikorobo. Sio fesi shabu wala sigara, nimedata na vyote. Akisuka ja kinywa kipara, lazima uchoke. Jack, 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 shikorobo. Jack, Jack, Jack,
Fema Radio Show.
Oh baby, baby, as I dey so, now you are the think of so. My head, my shoulder, my knees, yo. It dey hurt yo, because I love you so. Every day and night I dey pray, pray. Say may God answer my prayer. Say as I love you, make you love me. See your mama, papa, carry you go. She go
Fema Radio Show.
Sio fesi shabu wala sigara, nimedata na vyote. Akisuka ja kinywa kipara, lazima uchoke. Jack, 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 Jack.
Selector EJ.
Oh yeah, hey, hey. Chikerebe. Oh yeah, no, that's your boy KC and Shelly.
And we on this one.
Yo, KC.
Chikerebe. And all my sexy girls.
Okay.
Beautiful ladies.
And your ladies.
Oh yeah.
Jack,
Kalamu na karatasi, button na vidole, sema na Fema.
Basi haya, ule muda ambao tunataka kuweza kuzungumza nawe moja kwa moja kupitia SMS yako ambayo umetutumia kupitia nambari 0753 003 001 katika kujibu swali letu la wiki iliyopita ndio huu hapa, ambapo leo tutatambua mshindi wetu ni nani na vile vile pia tutapata swali la wiki hii. Katika swali la wiki iliyopita lilikuwa inasema kwamba kilimo cha umwagiliaji kinasaidia namna gani katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa? Hilo ndio lilikuwa swali la wiki iliyopita na kuna meseji nyingi nyingi sana. Nikianza meseji ya kwanza hapa inasema kwamba kilimo cha umwagiliaji kinasaidia kwa namna zifuatazo katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Moja, kinatupa uhakika wa chakula wakati wote bila hata kutegemea mvua. Mbili, hutuongezea kipato kwa muda wote. Tatu, kinaepusha kupanda na kushuka kwa bei kwani bidhaa muda wote zinakuwa zinazalishwa. Na nne na mwisho, kinaboresha afya zetu kwani tunaweza kupata mboga kwa muda wote. Unaitwa nani na unatokea wapi? Ndiyo kitu ambacho umesahau kuniandikia. Message nyingine inasema kwamba kinasaidia mfumo ufuatao. Moja, pale mvua zinapokata na jua kuwa kali, kilimo hicho husaidia zaidi. Mbili, kiangazi, kwa sababu wakati wa kiangazi umwagiliaji unafaa zaidi kwani jua huwa kali na kusababisha mimea. Naona kama umekirudia kile kitu ambacho tumekizungumza pale juu. Huyu anaitwa Milan Chanto Nkau kutoka Shelui Iramba kule Singida. Message nyingine inasema kwamba umwagiliaji husaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu zifuatazo. Moja, huweza kufanyika muda wowote hata kama hakuna mvua. Mbili, mazao yanapatikana muda huo hutokana na kilimo ambacho hufanyika kwa mwaka mzima. Tatu, kama upatikanaji wa maji ni rahisi, mkulima anaweza kulima mazao mbalimbali kwa kubadilisha kila msimu. Huyu anaitwa Jairos Kiyeyeu, yupo Migongwa Igunga kule Tabora. Message nyingine nikishika hapa inasema kwamba kilimo cha umwagiliaji husaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa njia zifuatazo. Kwanza kabisa, husaidia kustawisha mazao katika majira yoyote ya mwaka. Pili, husaidia kukuza kipato cha mkulima kwani mkulima huweza kujipatia mazao muda wote ule. Tatu, humwezesha kustawisha mazao hata kama mvua imechelewa au ipo katika kiwango cha chini. Na nne, husaidia kuwepo katika mazao sokoni kwa kipindi chote. Anaitwa Joshua Lython. Na message nyingine hapa nikishika inasema kwamba lazima tuanzishe kilimo cha umwagiliaji, sio kutegemea mvua tu, na pia lazima tuzingatie kanuni bora za kilimo, kwa mfano kuacha nafasi kati ya zao na zao. Unaitwa nani, kutoka wapi ndugu yangu? Ndiyo kitu ambacho napenda pia kuweza kufahamu kutoka kwako. Anasema kwamba ili kupata mazao bora, message nyingine hiyo inasema tuzingatie ushauri wa kitaalam. Ndiyo jibu lake ambalo ametoa, lakini unaitwa nani na kutokea wapi tena ni kitu ambacho ningependa kuweza kufahamu kutoka kwako. Nitakabiliana na hali ya hewa kwa kutumia mbegu bora na kulima mazao yanayoendana msimu. Kwa mfano kama kipindi cha masika napanda mazao yanayoendana na kipindi hicho, na pia nitalima kwa kuweka mitaro. Anaitwa Stella, anatokea wapi? Ndio kitu ambacho pia ningeweza kufahamu, hata wewe ungependa kusikia kutoka kwake. Message nyingine ya mwisho kabisa anasema kwamba anaitwa mchoraji wa Njiro Musoma. Kilimo cha umwagiliaji kina faida kwa mkulima, kwani humpunguzia mkulima hasara ya kutopata mazao wakati wa kiangazi na gharama za kufikiria shida ya maji ya kilimo hicho. Na katika swali la wiki iliyopita ambalo lilikuwa linasema kilimo cha umwagiliaji kinasaidia namna gani katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, mshindi wetu katika message ambazo nimesoma anaitwa Jailos Kiyeyeu akitokea Migongwa kule Igunga, Tabora. Yeye Jailos Kiyeyeu alisema kwamba umwagiliaji husaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu zifuatazo. Moja, huweza kufanyika muda wowote hata kama hakuna mvua za kutosha. Mbili, mazao yanapatikana muda wote kutokana na kilimo kufanyika kwa mwaka mzima. Na tatu na mwisho amesema kama upatikanaji wa maji ni rahisi, mkulima anaweza kulima mazao mbalimbali kwa kubadilisha kila msimu. Hayo ndio yalikuwa majibu ya Jairos Kiyeyeu ambaye ndio amekuwa mshindi wetu wa swali la wiki iliyopita. Hongera sana Jairos Kiyeyeu, na timu nzima Fema Radio Show itawasiliana nawe na kuweza kupata zawadi yako hapo hapo ulipo. Na sasa Wewe pia unaweza kuwa mshindi wa swali letu la wiki hii kwa kuandika jibu lako na kututumia kupitia nambari 0753 003 001 kwa swali lifuatalo. Swali letu la wiki hii linasema, kilimo cha matunda na mboga mboga kina faida gani katika miili yetu? Kilimo cha matunda na mboga mboga kina faida gani katika miili yetu? Kumbuka unaenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, unaandika neno radio, acha nafasi, alafu andika jibu lako, kisha tuma kwenda namba 0753 003 001. Na kama utakuwa umekosa kusikiza kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, unaweza pia kutupata kupitia mtandao wa kijamii ambao ni Facebook Femina Hip 1999, na pia unaweza kutufollow tukakufollow pia katika Twitter @FeminaHip.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Basi poa, dakika 30 za Fema Radio Show ndo hizi ambazo zinaenda kukatika hivi sasa, lakini tunamaliza kwa kuweza kusikia mishe mishe za shamba katika kuweza kupata majanga na harakati mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea shambani ambazo mtu kamwe hatoweza kusahau. Leo namleta kwako bwana mmoja anaitwa Elam Felix Mwakolo ambaye yeye ni mkulima mdogo wa matunda na mboga mboga, akituletea majanga yake na mishemishe zake za shamba kwa siku hii ya leo.
Mishemishe za shamba.
Jina langu naitwa Elam Felix Mwakolo, mkaji wa kijiji cha Ilolo, kata ya Kiwira, wilaya ya Rungwe Tukuyu. Mnamo mwaka jana mwezi wa 6, baada ya watu wa TAPU kututembelea kwa ajili ya kutuhamasisha sisi wakulima wadogo, kutuhamasisha tuondoke kwenye kilimo cha kujikimu, tuingie kwenye kilimo cha tija. Baada hapo tuliwezesha, nilipewa milioni 1 kwa ajili ya kuniwezesha kununulia mbegu na mbolea na madawa na shirika hili la TAPU la Kimarekani hili. Baada ya kupewa mkopo, ndio mnaona katika eneo tuliosimama kutoka eneo hili mpaka kule chini, nikawa nimefukia kabeji kama miche zaidi ya 10,000. Itunzwa vizuri na walikuwa wanatutembelea, ilikuwa nzuri kabisa. Hata ilivyofikia wakati wa mauzo bado tulikosa soko. Kukosa soko haikuvunwa hata kabeji moja kwamba nipeleke sokoni. Kwa zote zilishia humu humu, zikaozea kama mbolea. Na wale wafugaji kama wa nguruwe, wa ng'ombe walikuwa wanajikatia tu, kwa sababu tukaona hakuna mahali pengine pa kupeleka. Nilitarajia katika kuanzia miche hiyo, miche 10,000, nilitarajia kupata zaidi ya milioni 5. Ningeweza kuzipata hizo, na ningezipata hizo ningekuwa nimetoka kwenye umaskini. Kwa kutokana na hali hiyo bado narudi nyuma, baada ya kusonga mbele narudi nyuma kwamba naendelea kukosa mtaji.
Mishemishe za shamba. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Haya msikilizaji, hayo ndio yalikuwa majanga katika mishemishe za shamba, na huyu alikuwa ni Elam Felix Mwakolo, mkulima mdogo wa matunda na mboga mboga. Miche 10,000 alafu yote pia iweze kuozea shambani kwa sababu hakuna soko. Ni changamoto kubwa sana na pigo kubwa sana ambayo mtu unabidi kuweza kujiandaa ili isiweze kukuta. Kwa hiyo ni vyema ukaweka maandalizi mazuri kama mkulima ili changamoto kama hiyo isikukute na ukaweza kunufaika na kilimo chako mapema. Hapo awali wakulima walikuwa wanasubiri wateja waweze kuwafuata shambani, ndio maana vitu vikawa vinaweza kuozea shambani. Lakini kupitia mpango huu wa programu ya TAP, sasa hivi wanasaidiwa kuweza kutafuta masoko na wanawaletea masoko ya uhakika. Kwa hiyo wakulima wana uhakika wa kupata masoko yaliyo bora na kuweza kuuza bidhaa zao. Tumeshapiga story nyingi sana, tushazungumza mengi sana, lakini sasa ni wakati wa kuweza kukuaga kwa sababu kila lililokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Niwashukuru tu washirika wangu wa nguvu TAP, Tanzania Agriculture Productivity Program, vile vile bila kuwasahau ACT, Agriculture Council of Tanzania, lakini Tanzania Horticulture Association na pia washirika wetu wa nguvu Best Dialogue. Kumbuka kwamba Fema Radio Show inaletwa kwako na Femina Hip, ambapo pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, unaweza kutupata kupitia Femina Hip 1999, lakini vile vile kwa watumiaji wa Twitter tufollow, tukufollow alafu tufoleane basi moja kwa moja kupitia Femina Hip. Kumbuka kwamba leo tulikuwa tukiangalia faida ya matunda na mboga mboga kwa afya, na vile vile tumemsikia mtaalamu akizungumza masuala ya kwamba makuzi, kujikinga na maradhi ni moja ya faida za kutumia mboga mboga na matunda. Vile vile viinilishe vinaweza pia vikasaidia katika kuboresha afya yetu kwa undani. Nami sina la ziada, ulikuwa nami Mohamed Mvumbagu mpaka katika kipindi kijacho, ni kwage tu. Kwa heri, endelea kutegea sikio Fema Radio Show.
www.feminahip.or.tz.